Funga Mtaa leo imedondoka mitaa ya Mbagala Saku, ambapo ndio burudani inafanyika huku. Shughuli inaanza mapema.
Funga mtaa.
Tupo tayari kuatika kwa ajili ya matarumbeta. Yaani nyama mara mbili mara tatu kuiosha kuungua kwa ajili ya matarumbeta kawaida.
Tarumbeta kama kawaida, watu wanaenda wako tayari kuacha ugali jikoni, watu wanaenda kwa tarumbeta. Mimi siwezi kumwacha mume wangu kuja kwa tarumbeta. Kwa hilo siliwezi. Ila wapo wanaoweza.
Kama kuna matarumbeta tunaambiwa kateni sare, tunaletewa.
Wote tatujuaje
kama kuna matarumbeta tunaletewa?
Yaani mfano kama hivi mtu akiwa na shughuli yake, anaalika mashoga zake, akialika mashoga zake, wanapanga sare yao na matarumbeta yao na kutunza. Hiyo ndio inakuwa sare. Mimi nimefanya mara nyingi tu, ila sio sana. Tunaenda na tukirudi tunapika kama kawaida, na ndoa inaendelea na mtoto anaturuhusu.
Wengine kwa ajili ya kujifurahisha, wengine kwa ajili kuangalia tu shughuli kama hivyo. Mwingine kaalikwa kwenye shughuli. Lakini asilimia nyingi kwenye shughuli wanaenda kwa sababu ya hiyo. Kwamba anahisi kwamba atacheza, akijidhalilisha, anahisi kwamba atapata mwanaume. Lakini sivyo hivyo. Wanaenda kwenye shughuli kwa sababu ya kucheza, kufurahi.
Watu wanaenda kwenye matarumbeta kuna tofauti. Wengine wanafuata wanaume, wengine wanafuata wanaume. Kwa mambo tofauti tofauti. Na kutokana na mume wako unavyoishi naye nyumbani. Kama mume wako atulii na yeye kakufungulia mbwa na utulii. Lakini akitulia naona tatizo naona tulia.
Sijui ameacha kazi zake anaenda kwenye matarumbeta. Sijui anaenda nini. Mimi mume wangu na mudu na matarumbeta na mudu kama kawaida. Yaani mimi hata nikialikwa tuna mashosti zangu naenda. Si kampani, si unajua. Leo kwako, kesho kwao. Na kama umekula lazima ulipe.
Shikamoo mwisho mzambarauni huku kote watoto. Kwanza wapunguze kudanga mama zetu.
Inahusu.
Watu wazima na watoto wadogo wanadanga inahusu. Habari za kujifanya oh, sijui huku sako wote mabebi, watu wazima vile vile wapo tena wanajukuu zao wakae chini wapumzike. Eji zao na zetu zinafanana.
Mimi kero yangu nakaa na dada yangu na mimi mwenyewe, lakini watu wanatuuliza tunaishi vipi, watoto shule wanaenda vipi, tunakula vipi, na tunakula laka zote, na watoto wanaenda shule mpaka tusheni wanaenda narudi nyumbani saa 1, lakini wanatuchunguza tunaishi vipi, lakini wanashindwa. Dadangu mchakalikaji, mwenyewe mchakalikaji, kazi kazi. Hiyo ndo kero yangu kwa majirani.
Kukufuatilia wewe.
Wanamfuatilia sana dada yangu. Wanaishi vipi mtu na mdogo wake, wanakula laka zote, watoto wanaenda afu watu wao wasela. Na masela kweli, lakini mambo yetu yanafanyaje? Yanaenda. Kwa hiyo message senti wanaotuchunguza iwafikie moja kwa moja kwa Mayusra wa kweli. Dada yangu anaitwa Manurati au Sofia Kibiki. Nimemaliza kero yangu. Tuko wenyewe kwa wenyewe, hatulipi kodi, hatufanyi kitu chochote. Lakini laka zote tunakula, kuvaa tunavaa, matarumbeta kama kawaida.
Mtoto jinsi unavyokuwa unamlea, unaangalia na talent yake, anapenda kitu gani, unaona? Mimi sioni kama vibaya kama yeye endapo labda anapenda tarumbeta, anapenda labda muziki hivi, labda singeli, hata kama akiingia kwenye bongo flavor, mimi kwangu poa, kwa sababu siwezi kumbana sana mtoto, lakini hapo hapo nikiwa kama mzazi najitahidi sana kukaa na mwanangu, na mjenga mwanangu, mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo naona tu nifanye ambayo yeye yuko nayo, unaona? Ukizingatia nini katika maisha, mfumo wa sasa hivi jinsi ulivyo, yani usimbane sana mtoto vile kuona kama vile labda anakwenda visivyo, kidogo unamwachia huru. Napenda tarumbeta labda endapo kama nakuwa na shughuli, unaona, nikialikwa shughuli nakwenda, basi najumuika na wenzangu nacheza tarumbeta kwa sababu nalipenda.
Kwa huko ni hizo ndo Mbagala. Madela ndo mavazi yetu. Kimwana mwanamke kavaa kapendeza, kijola ndo.
Funga mtaa.
Show za hapa za Funga Mtaa nimeninogea sana na imenipenda sana kwa sababu nimetupa nauli zangu kuja hapa kuja kuangalia kwamba show hii inakwenda vipi, na mimi huku ndio nyumbani Mbagala huku.
Mke wangu we, umeniguzi we, mke wangu zungusha zungusha bausha mbuzi, umeniguzi we, umeniguzi ye, mke wangu we, zungusha mbuzi, zungusha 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 zungusha.
We
Funga mtaa.
Vizuri, nimefurahi kufika na kukutana na watu wetu wengine wapya. Nilikuwa sijajua ni lini nitafika huku, lakini kwa uwezo wa EFM pamoja na TVE wameweza kufanikisha mpaka mimi nimefika hapa.
Wanangu, nyosha ngumi hivi, nyosha ngumi hivi wote, sema watu wa ajabu sana, ila mimi na Adam mabeste hapa nilikusoma wasanii kwa maana.
Wote tunampenda Mungu, mpaje pingiki. Vipi anakupa hai huko akisema siwezi kushiriki kwenye dhambi yako, ibo kate mikono kisha ule. Nisipovuja jasho wala kwa nyuma yangu atakula wapi? Ndio naamini kwamba nauma. Una uwezo binafsi, vijana relax, kombo simtusi baba kama hujui.
2 2 2 2. Ah, chimba sasa nione. Chimba. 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 Wote wanapenda, wanapenda na mdogo mdogo wanakwenda machizi bote wanapenda na iligoma wanapenda mama kujina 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 wodi twende kujina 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 mama kujina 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 wauni kujina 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 uwe nana sopenda asopenda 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 aso puliza.
Show nzuri, vijana wamechangamka vizuri, na huku kwetu ndo Uswahilini na Uswahilini ndo kwenye Singeli, na imeonyesha jinsi gani mziki wao wanauheshimu, si unajua? Ya kwanza hawachagui staili ya kucheza. Wakina mama pembeni wanafurahi, watoto katikati wanafurahi, wote kwa pamoja nini katika show imekuwa imebamba vizuri.
Funga mtaa.
Mimi jina langu naitwa Zakia Ali Sultani au unaweza kuniita Mwamisa Ali Sultani. Majina yangu yote hayo. Lede kwanza imeanza siku nyingi tangu miaka 60 na wakati huo tunacheza sisi mashuleni tulikuwa tunawita ndiki. Yaani wanakaa huku watu wanane na huku kama watu wanane, mnapigana mipira. Yaani mnapiga wa huku na wa huku. Yaani mkishinda wengine huku maana mnapiga mpaka wengine wanaisha. Ikisha kuisha tena mmeshafunga goli moja. Na tukana tulikuwa tuchezee mipira hii. Ilikuwa mipira tu midogo ndio mnachezea nani hiyo ndiki. Sasa hivi ndio wenyewe wanaita lede. Hii ilikuwa inachezwa kwa ajili ya netball. Ninavyofahamu mimi. Kuna lede mimi naiona kama iko, kuna lede ambayo ya chupa. Mnaweka chupa kama hivi kati, alafu mnapiga mpira, ikidondoka chupa ile, anakimbia mwingine anakuja anawahi kutia mchanga, mnakimbia, mnatumia ule mpira. Lede hiyo. Ehe, na kwa lede nyingine ndio ile ambayo mnakaa mnafungana kama wanane huku wanane huku, mnatoana kwa mtoano. Kama anabaki mmoja, anabaki wangapi? Kama kule anabaki pengine wanakwisha wote, au anabaki mmoja kule mmebaki kidogo tu, mnakuwa nyinyi wengine kule huku wengine mnabaki kama mlikuwa wanane, mnabaki mmoja kule ndio mshashinda, sio kwa mshindi mtu mwingineo. Ndio ninavyoijua hiyo lede mimi, sijui kwa lede za sasa hivi kwa kusema kweli. Lakini lede zamani kwa tunaita ndiki. Huku na huku mnakaa kisha mnapigana mkono huku tena wewe nani unamtaka huku wewe unakaa huku na huku anakaa huku mnacheza. Na ndiki na ni lede imeanza miaka mingi tangu 60 na tunaicheza sisi.
Funga mtaa.
Naitwa Habiba au Mama Isaki.
Pole sana.
Haya, nimechoka. Kawaida kukimbia sio mchezo, sijawahi kukimbia ila tamaa. Unajua mtonyo usifanye masiara na hela wewe. Watu wengine lele pale nitamani tujitokeze watu saba, twendeni tukajaribu, twendeni, watu wanagoma kavu. Niliposikia mashindano ya mbio kwa sababu kila mtu peke yake nikajitoa.
Pole sana. Ikaweza kushinda ile raundi ya kwanza.
Kukimbia. Usifanye masiara ndugu yangu. Usifanye masiara kukimbia.
Lakini wajisikiaje sasa?
Kawaida tu nimeshindwa, lakini kawaida nimepata kutia machozi. Leo napiga chips ice piki tena ugali wala ubwabwa mume wangu atajijua mwenyewe. Ai! Chips kavu kavu watu wangu na wawili na mimi mwenyewe bukujero bukujero 4500 500 sayona na apunguzia mimi kavu na maji.
Hongera sana.
Asante.
Waambiaje akina mama wengine ambao huwa wazito?
Wasiogope kujaribu jaribu, ndo changamoto, kawaida tu.
Leo ni game kali sana kati ya timu ya The Bad FC wakicheza na Bombani FC hapa katika kiwanja cha Saku, na kikubwa ambacho leo tunakwenda kukiona hapa ni mpira wa kitofauti sana. Leo ile chandimu yenyewe ya kiuswazi kabisa ile, yani mpira wa kuzungusha makaratasi alafu kucheza unachezwa peku, ndio leo tunakwenda kukitazama. Alafu ukiangalia hata aina ya uwanja wenyewe ambao unatumika hii leo, ukiangalia aina ya magoli ni yale ya uswahilini kabisa, kule ambako singeli inaweza kusikika, singeli inakubalika. Leo tuko hapa Mbagala. Unachotakiwa kufanya usikose kutazama mchezo huu, utashuhudia mengi sana ya kuvutia. Naamini kabisa leo utaona kitu cha tofauti.
Tuone mambo yanavyokwenda. Haya, kataa vizuri pale Mongasa, kwa tuone mambo yanavyokwenda. Upepo mkali kweli kweli. Hana nafasi anaitengeneza, lakini anakataa vizuri pale, bado hujatulia tulia, lakini ndio mpira ulivyo. Anainua huko tafuta ana gani huko mfalme napiga kona, waamuzi Majidi na twende.
Haya, ingiza kwa Ngoja tuone. 1 2 3 haya. Anakwenda. Ya nne, ngoja tuone kama atashinda hiyo. Ngoja tuone 1 2 3 haya. Anakwenda kule. Ni The Bad FC ama asante. Washindi wote
Chini chini, wale wa jamani, chini chini, pesa chini chini, mimi pesa chini chini, basi chini chini mama, chini chini mpaka mwisho, tunaenda mpaka mwisho. Wauni wauni, bariki wauni mpaka mwisho kule, tunaenda mpaka kule wauni, mwendo wa Bundesliga, nioneshe TMK wauni. Jamani, timu wa vumbi, timu wa vumbi, timu wa vumbi, timu wa vumbi.